Tunakwenda kujifunza ni namna gani mtu anaweza akapona magonjwa ya fungus, au kwa kinyume chake ni kwa nini watu wengi ambao wanatumia dawa za fungus wanakuwa hawaponi kwa sababu ya zile ambazo nitakwenda kuzungumzia katika video hii. Kwa hiyo nifuatilie mpaka mwisho. Kwa hivi karibuni toka nimeanza shughuli zangu za kuwasaidia watu, na huenda hii ikawa imeanza siku za nyuma sana, watu wengi hasa wanawake wamekuwa hawaponi magonjwa ya fungus. Anakuwa ametumia dawa, baada ya muda wale fungus wanaondoka, lakini baada ya muda tena wanarudi. Lakini kwa wengine pia inakuwa hawaponi kabisa, yani fungus wanaendelea kuwepo siku zote, na hivyo anajikuta ametumia dawa nyingi, fluconazole, itraconazole. Wakati mwingine watu wanaenda mbali zaidi mpaka wanapewa amphotericin B, dawa ambazo ni kali sana, ni kali, ni kali mno, zinakwenda kuathiri viungo vingi sana kama ini, inakwenda kuathiri figo, na mwisho wa siku unaweza ukapata complication nyingi sana ambazo zikakuletea madhara makubwa baadaye na kukuingiza kwenye gharama kubwa ambazo labda usingepaswa kuzitumia, lakini tu ni kwa sababu watu wanakuwa hawafahamu kwamba nini hasa waweze kukifanya. Tuna fungus ambao tunaishi nao katika hali tu ya kawaida, nao hawana madhara, especially hawa aina ya Candida ambao tunaishi nao tu kwa katika miili yetu kama normal flora, wanakuwa hawana madhara yoyote, lakini pale hali ya mazingira ya mwili yanapobadilika, wale fungus wanaweza wakakua wakawa wengi zaidi na kutengeneza ugonjwa. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hii hali ya kutokuwa sawa kwa kiwango cha hawa fungus kwenye mwili kuzidi ni pamoja na moja, kuweza kushuka kwa kinga ya mwili. Kinga ya mwili ikishuka, fungus hawa wanaweza wakakua wakawa wengi sana. Ndio maana mwili, kwa mfano wamama wajawazito, mtu akiwa mjamzito tayari kinga yake ya mwili inaweza ikashuka. Lakini pia kuna watu ambao wana virusi ambavyo vinasababisha ukimwi, watu wenye matatizo kama hayo, au watu wenye kisukari, kinga ya mwili huwa inashuka sana, na hivyo ikishuka inasababisha wale fungus wanakuwa sana, wanakuwa wengi, na hivyo kutengeneza ugonjwa tayari. Lakini kuna dawa nyingine ambazo tunakuwa tukizitumia zingine kama hizi antibiotics, ambazo hizi antibiotics wakati mwingine zinakwenda kuua mpaka normal flora, kwa sababu unakuta zimetengenezwa ni kali sana kwa lengo la kwenda kuua vimelea vibaya ambavyo vinaweza vikasababisha ugonjwa, lakini kwa upande mwingine mbaya vinaweza vikaenda vikasababisha vikaua mpaka hawa normal flora. Kwa hivyo kama normal flora aina moja wakifa, maanake hawa wengine watafanyaje? Watakuwa wengi sana ili kuweza, kwa sababu hakuna kundi lingine ambalo lina balance. Kumbuka hawa ili wasio wengi lazima kuwe na wengine ambao wanaweza wakawabalansia, kwa maana ya kugombania vile virutubisho ambavyo vinatumika kwa hao na hao. Kwa hiyo kama hawa wakiuawa, maana kundi moja litapata nafasi ya kukua zaidi, kwa sababu virutubisho vinapatikana vingi kwenye mwili. Kwa hiyo hivyo wanaweza kusababisha magonjwa. Sasa kuna vitu viwili kama sio vitatu ambavyo mtu lazima aweze kuvijua kabla hajaanza matibabu ya fungus. Bila hivyo hakika mtu itakuwa ni vigumu sana kuweza kupona. Kitu cha kwanza ni kwamba fungus ni rafiki sana wa sukari. Kama unafanya matibabu ya fungus alafu wewe unatumia sukari kwa wingi, vyakula vyenye sukari nyingi, kwa mfano keki, sijui soda, vitu kama hivyo, itakuwa ni vigumu sana kwako kuweza kupona fungus, kwa sababu especially fungus wale ambao nawazungumzia ni wale ambao ni wameingia kwenye mfumo wa damu au yes. Kwa hiyo manake kama unatumia vyakula vyenye sukari nyingi, manake kwa upande mmoja unakuwa unafanya kazi ya kuwasumbua wasiweze kukua, kwa maana ya kuwaua au kuwafanya namna gani. Lakini kama unakula vyakula vyenye sukari, kwa upande huo huo mwingine ni kwamba unakuwapo unawapatia virutubishi ili waendelee kuishi vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo ili uweze kuhakikisha kwamba unawaua, hakikisha kwamba kama unafanya hiyo matibabu ya fungus, hakikisha kwamba vyakula vyenye sukari unaviepuka kwa kadri inavyowezekana katika kipindi kizima cha matibabu. Kitu kingine ni hamila au yeast. Fungus pia ni rafiki sana wa yeast. Kwa hiyo pia unaweza ukaepuka vyakula ama ambavyo vina hamila kwa wingi ili kuweza kuhakikisha kwamba fungus unaepuka. Na kitu kingine cha muhimu hapo ni kuongeza ile kinga yako ya mwili. Kuna vitu vingi vya kufanya ili kuweza kuongeza kinga ya mwili, lakini hakikisha kwamba unaongeza kinga ya mwili ili kuhakikisha kwamba mwili unakuwa katika hali ya usawa na kusaidia wenyewe kuweza kusawazisha wale normal flora katika mwili wako. Ni kweli kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tujifunze hapa kuhusiana na namna ambayo unaweza ukatibu fungus. Ni kweli kuna tafiti nyingi zimeshafanyika na zipo, nitazileta kwenu mbele yenu namna gani ambavyo unaweza ukatibu fungus kwa namna rahisi sana bila kuweza kuhangaika kabisa kama ambavyo wengi wanapata shida sasa hivi. Ni pekee watu wa familia ya NatureCare wanaweza wakanufaika na vitu kama hivi. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye familia yetu kubwa sana ya NatureCare ili tuweze kuendelea kujifunza vitu ambavyo havipatikani sehemu nyingine yoyote sana.
Tafiti zilizotumika katika video hii, linki yake inapatikana katika description box. Hakikisha umefungua description box na kuweza kuangalia hizo link. Na kama ungependa kupata ushauri wa masuala ya afya kuhusiana na matatizo yako ambayo yanakukabili, pia angalia utaratibu na mawasiliano yaliyo katika description box. Asante sana kwa kuangalia video hii, tunakukaribisha sana, na kama umeipenda video hii hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha like na toa maoni yako au maswali katika sehemu ya comment, na hakikisha kwamba umeshare pamoja na marafiki zako kwa kuwatumia katika Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama WhatsApp, ili pia nao waweze kujifunza. Bila kusahau, hakikisha kwamba umejisajili katika familia kubwa ya NatureCare kwa kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, ili tuweze kuwa pamoja katika familia hii kubwa ambayo tunajifunza kanuni mbalimbali za kutunza na kujali afya